Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Haleluya. Amen. Wangapi wana furaha tuko nyumbani mwa Bwana tena leo? Amen, amen. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza nitakuwa ninafundisha kutokea hapo, na mistari nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, tutaruka wa 10 mpaka wa 14. Hayo ndio itakuwa maandiko yangu ya ufunguzi, na kutokea hapo nitakuwa nina maandiko mengine mengi ya kusoma. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Na ule mstari wa 14, kama una Biblia yako tafadhali, tukifika mstari wa 14 tutasoma wote kwa pamoja. Kuna kitu ambacho natamani tukiangalie ambacho ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Anasema hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema na vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kile kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ruka nenda mstari wa 10, utaona kuna andiko anaongea hapo, anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Na naomba hayo maneno kuanzia mstari wa 10, hebu kama Biblia ni ya kwako yapigie mstari. Maana kitu nitakachoanza kufundisha leo kitaanza kuchimba kutokea kwenye maneno haya. Anasema alikuwako ulimwenguni, na hata katika yeye, na hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwapo, wala ulimwengu haukumtambua. Yeah. Alafu anasema mstari wa 11, alikuja kwa walio wake wala hawakumpokea. Tafsiri nyingine anasema walikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale waliompokea, wale waliompokea, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Ninapenda ili andiko anaposema waliozaliwa sio kwa damu, wala kwa mapenzi ya mtu, wala kwa mapenzi ya mwili. Manake kumbe sisi hatukuzaliwa kwa mwili, hatukuzaliwa kwa mapenzi ya watu. Yani mchungaji hakupenda wewe ukaokoka. Sio mtu aliyependa, ila ni kwa mapenzi ya Mungu. Mtu fulani akikuuliza ni kitu gani kilikutokea ukajikuta umeokoka huko jinsi ulivyo, mwambie haikuwa mapenzi ya mwanadamu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Anasema waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, wala kwa mapenzi ya mwili, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Alafu angalia mstari wa 14, anasema naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tafadhali kama Biblia ni ya kwako, pigia maneno hayo mstari wa 14, anaposema naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Baba, ninakushukuru kwa maneno haya. Ninaomba leo tena, mimi ambaye ni chombo dhaifu, lakini ninakuaga na nguvu sana ukinishika, nishike leo tena. Ninaomba Mungu, nitakapoanza kusema watu hawa wasinione mimi, bali sura yako Yesu ndani yangu, na sauti yangu isisikike, bali sauti ya Roho Mtakatifu. Na kila kizuri kitakachofanyika kwenye madhabahu, ninaahidi Bwana nitakupa utukufu na sifa wewe, kwa jina la Yesu, amen. Maandiko haya nitakuwa nafundisha kwenye kichwa kinachosema siri za kumjua Mungu. The mysteries of knowing God. Sijajua hiyo neno kwa Kiswahili nakosa maneno mazuri zaidi. Siri ama siri, udadavuzi ama Waswahili wanasema vile hazina zilizofichika. Yes, zile hazina, mysteries, zile siri, madini yaliyofichika ya kumjua Mungu. Na nimesoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza.
Kabla sija kwenye Yohana sura ya 10, sura ya kwanza, nafahamu tupo kwenye huo mfululizo wa kumjua Mungu, na ninatamani nikupe utangulizi wangu kwa kukuambia kitu ambacho naamini kitakusaidia sana. Tunaposema kwa habari ya kumjua Mungu ni kitu ambacho ni kipana zaidi ya vile ambacho watu wengi tunafahamu. Unaweza ukalijua kanisa na usimjue Mungu. Unaweza ukaijua dini na usimjue Mungu. Unaweza ukawa ni mwendaji church goer, ukawa ni mwendaji wa kanisa na bado siri ya Mungu ikawa haijafunuliwa kwao. Na ni vizuri ukaelewa tunapoongea kwa habari ya kumjua Mungu, na ndio maana nimesema the mysteries ama siri za kumjua Mungu. Haya mambo ni siri, hayajafunuliwa kwa kila mtu. Na ndio maana andika Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Manake unaona kwa nini kwao inakuwa ni upuuzi? Ni kwa sababu kuna kitu fulani kimefichwa kwenye ufahamu wao, hakijapata kufunuliwa. Ndio maana mahali pengine Paulo anaandika, anasema ikiwa injili yetu imesitilika, imesitilika kwao wanaofanyaje? Wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha ili isiwazukie nuru ya injili. Kwa hiyo kumbe kitu cha kumjua Mungu sio kitu ambacho kila mtu anakipata, yani ni kitu tu kila mtu anakipata. Even though Mungu amejifunua kila mtu amjue, lakini ukweli ni kwamba si kila mtu anafika kwenye hivyo viwango. Yesu akaomba maombi magumu siku moja, akasema ninakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. My God. Sio kama unaelewa hayo maombi. Mambo haya mambo gani? Alikuwa anaongea kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana utashangaa watu kwa kutokumjua Mungu, watu wenye akili wanaoitwa magenius wa dunia hii, watu wenye teknolojia kubwa, watu wenye vitu vikubwa, watu wa namna hiyo wanaanzaje kuentertain vitu ambavyo hata biologically vinakataa? Yaani sio tu kimungu, biologically vinafanyaje? Vinakataa. Lakini ndio watu wenye hekima na akili, kwa sababu kuna mambo fulani yamefichwa kwa ajili ya watu ambao wanaitwa watoto wachanga. Na watoto wachanga ni wale watu ambao Biblia inawataja wenye mioyo iliyo wazi, inayotaka kujifunza. Unafahamu kuwa mtoto mchanga sio ishu ya umri, ni ishu ya uwepesi wa moyo wako na utayari wa moyo wako wa kutaka kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Na ukitaka kujigundua kwamba uko kwenye level ya mtoto mchanga ama upo kwenye level ya mtu mzima kwenye context hiyo aliyoiongelea Yesu, angalia tu hata namna yako ukija ibadani. Kwenye ibada tuna watu wa aina mbili. Tuna watu wanaofika anasema mimi ninaenda natamani nikahudumiwe na Mungu. Yaani moyo wake uko wazi. Alafu kuna aina ya pili ya watu wakija kwenye ibada, ni aina ya watu ambao wamekuja kufanya editings. Editings za nguo za watu, wamekuja kufanya editings ya wimbo ulioimbwa leo, amekuja kufanya editing ya mhubiri, grama alizozitumia. Lile neno halikuwa na ulazima wa kuliweka pale. Kwa hiyo wakati wewe unahubiri, kuna mtu anaona kwamba kuna kitu lakini mwenzio amepokea. Kwa hiyo unaona aliyepokea ni yule mwenye moyo wa mtoto nini mchanga, ambaye yeye anasema mimi I want to receive, ninataka kupokea kutoka kwa Bwana. Na ngoja nikufundishe, sijui kwa nini hii ni ibada ya Kiswahili na ngoja nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana. Na moja kati ya kitu, kuna kanuni huwa anafundisha inaitwa kanuni ya kutafuta na kuona. Yesu siku moja anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Ukisoma vizuri yale maandiko, ile kanuni ya kutafuta na kuona actually ni kanuni inayofanya kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa taarifa yako, chochote unachokitafuta kwa mtu utakiona. Ngoja nikupe kitu ambacho kitakusaidia sana. Chochote unachokitafuta kwa mtu utakiona. Na ndio maana kuna watu Mungu anaweza akakuzungumzia kwenye maisha yako, sio wabaya kama unavyofikiri, ila ni kwa sababu umechagua kuona ubaya ndani yao. Kuna watu sio watata kama unavyofikiri, ila ni kwa sababu umechagua tafuteni mtaona. Kwa hiyo wakati tunasema Mungu mbadilishe, leo nimekuja kukwambia omba, mwambie Mungu nibadilishe.
Ili nione ninachotakiwa kukiona. Ay. Ndio maana Yesu yule yule wakati wengine wanamwambia twende kwa nani Bwana, maana kwako kuna maneno ya uzima. Kwenye andiko lile lile kuna wengine Biblia inasema na Yesu alipoteza wanafunzi wengi siku ile, maana wengi walimwacha. Kwa sababu gani? Alisema kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu. Kumbe kuna wana walikuwa wanamsikilizia tu, ipo siku atakanyaga waya. Aliposema tu hivyo kwamba kuleni mwili wangu na kuleni kunyweni damu yangu, yako wapi? Yako wapi? Si tulisema huyu kulikuwa hamna kitu hapa, tulisema. Biblia inasema na wanafunzi wengi wakamwacha. Kwa sababu gani? Kuna kitu walichagua kukiona. Even though yeye kumaanisha hicho walichokimaanisha, walichagua kukiona. Alafu Biblia inasema akawageukia na wale wengine akawauliza, mbona na ninyi hamfanyaje? Hamuondoki? Angalia jibu alilotoa. Wakina Petro akamwambia, Bwana, twende wapi sisi? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Ha! Maneno ya uzima Petro, kwenye neno lile lile, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Kuna watu wameona huyu mwamba anataka tule nyama za watu, na kuna watu wameona kwako kuna maneno. Ay. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa tunapoongea kwa habari ya kumjua Mungu, ndio kiwango hicho pia Mungu anataka tufike mahali ambapo hatutamuona kwa sura tunazotaka kumuona, lakini tutamuona vile alivyo. Hatutamuona kulingana na mazingira tunayoyapitia, tutamuona nje ya mazingira tunayoyapitia. Hatutamuona kwa vile ambavyo tumesikia ama tumedhani, lakini tutaona kwa vile alivyo. Kuna andiko hapa limenijia haraka haraka, nilikuwa sijaliandaa, lakini kitabu cha Waefeso, angalia kuanzia ule mstari wa 17, ana sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 wa Waefeso, anaandika kitu hapa, anasema ya kwamba yes, naomba nisaidie Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 pale. Hilo andiko limenijia haraka, asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Aha.
Neno la Mungu linasema 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu,
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Naomba hapo uanze kusoma taratibu. Anasema ili mfanye kufanyaje?
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina,
Ehe. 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 Na urefu na kimo na kina, na upana na urefu na kimo na kina cha kitu gani?
na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utukufu, kwa utimilifu wote wa Mungu.
Aha. Wa Mungu. Kwa hiyo unaona hizo ni dimensions za kumjua Mungu. Anasema kumbe tupate kujua urefu na kimo na kina na mapana. Yaani anapoiweka hiyo picha anajaribu kuonyesha ya kwamba kuna dimensions ambazo utakapofahamu zinakupeleka kina. Kwa hiyo utagundua kumbe kuna watu ambao wanajua kwenye level ya juu juu, alafu wako ambao wameingia kwenye mapana, wameingia kwenye marefu, wameingia kwenye kina. Na ndio sababu watu wa Mungu, hichi ndicho kinachotutofautisha. Kinachomtofautisha mtu na mtu mwingine ni ufunuo wa Mungu alionao. Kwa kiasi gani unamjua Mungu? Na ndio maana Ayubu anaandika, anasema umjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Kwa hiyo kumbe amani ni matokeo ya mtu kumjua Mungu. Alafu ukishamjua Mungu ukiwa na amani, step ya pili inayofuata ndipo mema yanapokujia. Kwa hiyo kumbe mema na amani vinaambatanaga. Na ndio maana Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni ndani yake. Ukiona una kitu unakiita baraka lakini kinakuletea stress na huzuni. Vijana wananielewa sana. Mungu hawezi kukupea mchumba na huyo mchumba akawa anakuletea huzuni tu Januari mpaka Disemba unakonda. Hiyo sio baraka ya Bwana. Maana neno la Bwana linasema baraka ya Bwana linafanyaje? Mungu hawezi akakupa zawadi. Kuna watu wanasema namshukuru Mungu, Mungu amenipa zawadi kwa kweli nilikuwa sina usafiri na nina usafiri huu hapa nimekuja nao usafiri. Amenunua usafiri lakini ana stress, hawezi kuweka mafuta. Hiyo sio baraka ya Bwana. Mungu hawezi kukupea gari utakayoshindwa kuweka mafuta. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Yaani ukiona imefika hivyo mwanangu, ujue unaendesha gari ambayo sio ya umri wako. Hapo nimekukwaza sasa tena. Ukiona una usafiri na unapaki kwamba mafuta yamepanda juu sana, unajua haikuwa ya kwako bado. Kwa sababu neno linasema baraka ya Bwana ikishakuwa tu baraka ya Bwana inatajirisha. Alafu ndani yake haina stress, haina majuto ndani yake. Hayo mengine yanakuaga tu ni mambo tu ya kutokufahamiana, lakini kitu kinachoitwa majuto ndani ya baraka ya Bwana kipatikana, sema amen. Kwa unaona sasa tunapoongea kwa habari ya kumjua Mungu sasa, nimejaribu kukupa tu huo utangulizi ambao utakusaidia kuona vitu kadhaa. Na kitu ambacho kitakusaidia sasa, ni vizuri ukaelewa msingi huu kwenye msingi wangu wakati bado nafanya introduction. Utakusaidia sana. Kuna uwezekano wa kumsikia Mungu au kusikia juu ya Mungu usiyemjua. Na watu wengi wanasikia, na watu wengi wamesikia juu ya Mungu, na kwa kusikia juu ya Mungu wanadhani wanamjua Mungu. Unajua, kusikia kuhusu mimi haimaanishi ulioyasikia ni sahihi, ila kuni experience mimi ndio unaleta usahihi wa yale uliyosikia. Nikamwambia watu wa ibada ya kwanza, mimi kuna mambo mengi nimesikia kuhusu mimi kiasi kwamba mpaka mimi huwa natamani kukutana na mimi. Umewahi kusikia habari watu wanasema kwa habari ya Pastor Fred, Pastor Fred, mpaka kuna wakati mimi mwenyewe nikisikia nasema I wish to meet Pastor Fred, nikae naye chini niongee naye kwamba mwamba una makuu, una mambo makubwa na ya ajabu tusiyoyajua. Kwa sababu gani? Lakini umewahi kusikia mtu ambaye, nani amewekwa kwenye mazingira ambayo umewahi kusikia habari ya mtu moyo wako ukachafuka, ila siku ulipokutana na mtu mwenyewe ukaanza kujihukumu kwamba I wish nisingesema vile, I wish nisingesimulia vile, I wish nisingethiriki vile, nisingefanya hivi. Kuna mtu mmoja, nafikiri ni kiongozi wa Budha wa nini. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ninatamani ningekutana na Kristo kabla ya kukutana na Wakristo. Unaelewa maana yake nini? Maana yake alikutana na Wakristo akamchukia Kristo. Alipokutana na Kristo akagundua Kristo huyu sio yule wa wale wanaomsimulia. Kwa hiyo kuna kiwango, kuna watu wanamjua Kristo kwa kusimuliwa, kwa kusikia, na ndani yao wanadhani. Lakini ngoja nikwambie, kuna kiwango cha kumjua Mungu kwenye maisha yako ambako Mungu hawi wa kusimuliwa tena, anakuwa Mungu wa kwako kibinafsi. Unajua, unapomjua mtu, mimi leo ukiniambia kwa habari ya vitu ambavyo amevifanya mke wangu, ninaweza nikakwambia kabisa huyu sio yeye, hata kama sikuwepo, na nikakwambia huyu ni yeye. Kwa sababu gani? Ninamjua. Lazima ufike kwenye kiwango cha kumjua Mungu kiasi kwamba hata mtu atakapokuja mbele zako kwa jina lolote, kwa title yoyote atakayoibeba, iwe amebeba title nzito ama nyembamba. Yo, sasa hivi tunaishi kwenye kizazi cha title nzito. Mimi ni mchungaji, doctor, prophet senior na mwashamu mkuu wa karne ya 21 wa ufalme wa Mungu hapa duniani, mbingu duniani, heaven on earth, Pastor Fred Msungu. Hilo jina lote umeona lina kuintimidate, ili chochote nitakachokwambia kwamba mimi ni mpakwa mafuta, yani mpaka unajiuliza, huu mwamba damu ya Yesu iliyomfia sio ile ile iliyotufia sisi. Yani huyu inawezekana yale maji ya ubavuni yale ndio yalikuwa ya kwake. No. Tumefiwa na damu ile ile ya Yesu, ile ile iliyokukomboa wewe imenikomboa mimi. Kwa hiyo kuna kiwango ukifika ukamjua Mungu yukoje, hata mtu akija kwa jina kubwa la namna hiyo, bado una uwezo wa kujua Mungu mapenzi yake juu ya maisha yako ni kitu gani. Na watu wengi ndio wameibiwa, wamelizwa hapo kwa sababu waliambiwa vitu juu ya Mungu wasiyemjua na wakaamini. Anasema ninyi mnaabudu tu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Angalia ukienda kwenye Biblia, Hezekia mtumishi wa Mungu, Biblia inasema aliugua ugonjwa alafu akaambiwa hatapona. Na aliambiwa na nani? Aliambiwa na nabii. Na nabii nani? Nabii Isaya. Hivi nyewe mnamjua nabii Isaya? Lakini Isaya was the Syriac Of God. He was a serious, alikuwa ni wale manabii ambao wakisema moja ni moja. Yaani Isaya ndio nabii ambaye anatabiri miaka 700 nyuma kuzaliwa kwa Yesu. Okay, ngoja niende deep kidogo. Wewe unasema umeona watu wanatabiri, alafu mtu anakutajia nguo, rangi ya nguo uliyovaa, kwamba naona nyumbani kwako kuna nguo nyekundu, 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 nyekundu. Wewe unasema unatabiri. Wewe, kulikuwa kuna mwamba anaitwa Isaya. Isaya anaanza kutabiri, yani ametoka kwenye jana ameingia kwenye leo. Alafu anasimama anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alafu wakati mnadhani ataishia hapo, anaenda mbele anasema tumepewa mtoto wa kiume. Wakati unadhani ataishia hapo, anasema na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Wakati unadhani ataishia hapo, anaenda ana uncode zaidi. Anasema maana ataitwa Mungu wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Wakati unadhani ameishia hapo, anatabiri mpaka jina. Anasema ya kwamba ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Alafu wakati unadhani ameishia hapo, anatabiri maisha yake, anaendelea. Wakati unadhani jamaa amemaliza, anasema ya kwamba anatabiri mpaka kifo. Anasema kama mwana kondoo aendaye machinjioni, na sisi tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alafu mwamba ndio anafunga utabiri, alafu anaenda kulala, alafu ajisifi hata avimbi kwamba mimi ndio senior prophet. Mwanangu, miaka 700 kabla mwamba anapiga mtoto, amezaliwa wapi? Atazaliwaje? Jina lake, atakuwa ni wa kiume, ataishi wapi? Atakufaje? Atafufukaje? Na kifo chake kitakuwaje? Sasa huyo ndio nabii ambaye alienda kutabiri kwa Hezekia. Kaambia, sikiza nikwambie kamanda, umeugua huo ugonjwa na Mungu amenituma nije kukuambia hauponi, unakufa. Alafu mwamba kaondoka. Hahitaji confirmation. Hahitaji confirmation kwamba na wewe tumewahi kuonana. Hiyo utajua wewe. Kama tumewahi kuonana utajua wewe. Hahitaji confirmation. Anakwambia huo ugonjwa unaoumwa hauponi, utakufa. Anaondoka. Lakini angalia Hezekia. Ay. Hezekia amekutana na nabii anayemjua Mungu. Alafu nabii anayemjua Mungu amekutana na mtu anayemjua Mungu. Ah my God. Mimi sina ugomvi na unabii. Mungu amenipa karama ya kuona, huwa ninatamka na Mungu huwa ananipa kutabiri mara kadhaa. Ninaamini hata kizazi hichi wako manabii wa Bwana, ninaamini kabisa. Lakini ninachokufundisha ni kitu gani, mtu wa Mungu? Ninachokufundisha, haijalishi umekutana na nabii mkubwa kiasi gani, lazima na wewe uwe na kiwango cha kwako cha kumjua Mungu ili usipelekwe na kila upepo. Ngoja nikwambie, nabii anayemjua Mungu Isaya amekutana na mfalme na mtu anayemjua Mungu Hezekia. Anamwambia kamanda, Mungu ameniambia ya kwamba huo ugonjwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautaishi, hakika utakufa. Alafu Biblia inasema Isaya anaondoka kwa sababu Hezekia anamjua Mungu. Isaya alipoondoka, Hezekia anajua nini cha kufanya. Biblia inasema Hezekia akaugeuzia uso wake ukutani. Alafu akaenda kwa Bwana. Alipoenda kwa Bwana hakuwa na maneno mengi. Hakuanza kusema kwamba baba na watoto, taacha mke, tazama baba. Si unajua ndio kitu cha kwanza ambacho kingekimbilia kwamba baba wanangu wataishije bila kiondoka, baba wanangu, mke wangu. Hezekia alipogeuka akamwambia Bwana, tazama nimeenda kwa ukamilifu mbele zako, nimekucha wewe. Akapiga pale kwa sababu anajua Mungu kodi zinazomshika ni zipi. Nafundisha kwa habari ya kumjua Mungu, watu wa Mungu. Anajua Mungu anashikwaga na kodi zipi. Anamwambia nimeenda kwa ukamilifu mbele zako, nimekutumikia kwa moyo wangu wote. Mungu akamsikiliza akamwambia kwa hiyo? Akamwambia nimesikia nakufa. Na mimi siko tayari kufa. Nabii kabla hajafika nyumbani, Mungu yule yule alimtuma, akamtuma tena. Aya. I wish ungeidaka hiyo point. Kwa hiyo nabii ikabidi atumie nauli yake kurudi kwa mfalme.
Kwamba mwamba umepiga kitu gani tena huku? Akamwambia kwani vipi? Akasema amenituma tena nije kuambia ufi. Amekuongezea miaka 15. Ah, my God. Sijui kama wako watu wanaonielewa kwenye ibada siku ya leo. Mungu akupe neema ya kuwa na ufunuo. Ngoja nikwambie, ukiwa na ufunuo binafsi hautatishiwa wewe ya kwamba naona mwaka huu unakufa, usipotoa hiyo gari yako ninaona unakufa. Ngoja nikwambie, sadaka ya kimungu hailazimishwi, inatoka kwenye moyo wa kupenda, inatoka ndani kwenye moyo wa kupenda. Ukiona mtu yeyote anayatishia maisha yako ili utoe sadaka, nakwambia huyo hajatumwa na Mungu. Anasema katika neno lake ya kwamba utawaambia Wanaisraeli watanitolea kama mioyo yao iwapavyo kupenda. Kila mtu afanye kama alivyokusudia kwenye nafsi yake. Na utoaji wa kupenda una nguvu kuliko utoaji wa kutishiana. Sio kama unanielewa? Una nguvu. Sisi tuna experience utoaji wa kupenda na kuambia una nguvu kuliko utoaji wa kushirikiana, kwamba naona kuna ajali iko mbele yako. Toa sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi, hakuna ukombozi bila damu. Sijui hata nimefikaje hapa Yesu wangu. Lakini hakuna ukombozi bila damu. I believe in offerings. Naamini katika sadaka. Lakini hakuna kitu duniani kinaitwa sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ni moja tu. Ni sadaka ya Yesu Kristo ambayo nayo ilihitaji damu. Mtu yeyote kwambia toa sadaka ya ukombozi, maana yake ufanye kafara. Hakuna kitu kinaitwa sadaka ya ukombozi isipokuwa sadaka ya mwana pekee wa Mungu ambaye alimwaga damu mara moja na milele. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya imani, sawa. Iko sadaka inaitwa sadaka ya upendo, sawa. Iko sadaka inaitwa sadaka ya kumheshimu mtumishi wa Mungu, sawa. Zipo sadaka, lakini mtu asikwambie leta sadaka ya ukombozi. Nipokea ujumbe kwa mtu fulani wakati anasikiliza podcast ya somo fulani kafundisha, akaniambia hili neno likanisikitisha sana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa na struggle na jambo fulani na nimefanya kila nilichokifanya ili Mungu anisaidie, lakini sijaona matokeo. Nikamuuliza, umefanya kitu ulichokifanya unamaanisha nini? Akasema, nimetoa sadaka zote, nimetoa hadi sadaka ya ukombozi. Nikamuuliza, sadaka ya ukombozi unatoaje? Akaniambia, niliwahi kwenda mahali wakaniambia nitoe sadaka ya damu, kwa hiyo nikatoa mbuzi. Nikasema, my God, my God, my God, huu si ni uganga kabisa. Alafu sijui hata kwa nini nasema hivi katika jina la Yesu Kristo, lakini tu nasema ili mwenye masikio afanyaje? Asikie. Akaniambia nimetoa mpaka mbuzi. Nikamwambia sikiza, nikwambie wewe, hapo umeidharau kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Mimi sipingi sadaka, lakini ninachopinga, huwezi ukatoa sadaka ya ukombozi. Ayubu sura ya 42 mstari wa 5. Nimekwambia kuna kusikia na kuna kujua. Angalia Ayubu 42 mstari wa 5, anasema hivi, anasema nilikuwa nimesikia habari zako. Mstari wa sura ya 42, sorry, mstari wa 5, kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 5. Anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio yangu. Lakini angalia namalizia, anasema bali sasa jicho langu limekuona. Hivi hii ni, asante Roho wa Mungu. Hii ni sura ya mwisho ya kitabu cha Ayubu. Anaandika, yani mwishoni Ayubu ndio anakiri ya kwamba Mungu, nilikuwa nadhani nakujua, ila kumbe nimekuwa nasikia habari zako, ila sasa macho yangu yanafanyaje? Yanakuona. Sasa pastor, unasema kitu gani? Huyu ndio Ayubu ambaye ukienda sura ya kwanza ukiwa unamsoma, Mungu kwanza anajivunia yeye, anafika mpaka pointi anabeti na shetani kwamba je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema hamna, wewe yule anakutumikia kwa sababu umembariki. Wewe unampenda sana, umempa, ana mke mzuri yule, ana watoto wazuri, ana ng'ombe, ana ngamia. Mungu anamwambia kamguse. Yaani Mungu anajivunia. Na ukimsoma Ayubu kwenye hizi sura ya kwanza, kuna vitu fulani vingi alikuwa anaongea juu ya Mungu. Ni kama alikuwa anamjua Mungu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ni kama unajua kuna uwezekano ukampenda Mungu, lakini bado kuna kiwango cha kumjua haujafika. Unajua kumjua Mungu kuna dimensions. Na kwa kadiri kiwango chako cha kumjua Mungu kinavyoongezeka, ndio uhuru wako unavyoongezeka ndani ya Mungu. Kwa hiyo Ayubu unaona ni kama alikuwa ukimwona kweli alikuwa anampenda Mungu, hiyo hatukatai. Lakini ni kama alikuwa anamjua Mungu, lakini sura ya mwisho Ndio Ayubu anafika anatamka neno hili ya kwamba nilikuwa nikisikia habari zako, lakini sasa ninakuona kwa jicho langu. Ni kitu gani anamaanisha anaposema jicho langu linakuona? Anachokimaanisha ni kwamba sio kwamba anamuona Mungu physical. No, anachokimaanisha ni kwamba kuna ufahamu nimefunguliwa juu ya Mungu ambapo hapo awali sikuwahi kuwa nao. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nadhani ninavijua juu ya Mungu hapo awali, na ndio maana anafika mahali anasema najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote na wala makusudi yako hayazuiliki. Anatamka akiwa kwenye sura ya mwisho kabisa, thank you, akiwa kwenye sura ya mwisho kabisa ya kitabu hichi. Kwa hiyo kumbe haya maandiko yanatuthibitishia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mtu kusikia juu ya Mungu, lakini bado katika kusikia asiwe amefunuliwa. Lakini mimi nakuombea kwa jina la Yesu, kupitia series hii na kupitia ibada hii, kuna kiwango fulani Mungu atajifunua kwako. Kuna kiwango fulani Mungu atajifunua kwako. Nasema kuna kiwango fulani Mungu atajifunua kwako. Kama ni wewe sema amen katika jina la mamlaka la Yesu Kristo.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.